Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu sana. Ni Jumatano ya Oktoba 17 mwaka ni 2018. Ni asubuhi nyingine njema tunakutana katika MCL Magazetini. Ninakujuza tu kwa ufupi taarifa utakazokutana nazo kwenye kurasa za mbele za magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL. Magazeti yenyewe ni gazeti Mwananchi na gazeti The Citizen. Nikianza na gazeti la Mwananchi siku hii ya leo, taarifa utakayokutana nayo kubwa kwenye kurasa ya mbele kabisa ni taarifa inayosema kamera tukio la kutekwa Mo Dewji pasua kichwa. Pasua kichwa kivipi? Basi Mwananchi itakujuza kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine utakayokutana nayo kwenye kurasa ya mbele kabisa ya gazeti la Mwananchi, kuna kichwa cha habari kinasema wabunge kom kubenea kikaangoni Chadema. Kivipi? Kikaangoni kinamna gani? Basi Mwananchi imekuja na uchambuzi na taarifa kamili kuhusiana na habari hii. Lakini kauli ya kidumu Chama cha Mapinduzi ya Kamanda Shana kutoka Mwanza ya zua mjadala. Kidumu Chama cha Mapinduzi ni kauli aliyoitumia kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Basi utaweza kujua mjadala uliozuka kivipi, kinamna gani. Mwananchi ina taarifa kamili kuhusiana na kauli hiyo aliyoitumia kamanda huyo huko jijini Mwanza. Hayo ni kwa upande wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Ukilipata utaendelea kuziona taarifa nyingi nyingi ambazo waandishi mahiri wameziandaa kwa ajili yako siku ya leo. Tuhamie kwenye gazeti la The Citizen. Gazeti la The Citizen ni gazeti pendwa kabisa ambalo linanakiliwa kwa lugha ya Kizungu. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, pia Citizen wana uchambuzi wa mwendelezo kuhusiana na tukio la kutekwa Mo Dewji. Utapata uchambuzi juu ya kauli ya serikali pamoja na kauli ya upinzani. Kuna kama kukinzana hivi, lakini Citizen basi imekuja na uchambuzi kuhusiana na habari hiyo. Habari nyingine utakayoikuta kwenye kurasa za mbele kabisa gazeti la The Citizen inasema Benki ya Maendeleo ya Afrika yatoa kiasi cha dola milioni 2 kwa ajili ya kuendeleza miradi ukanda wa Afrika Mashariki. Kinamna gani na kivipi? Dola milioni 2, miradi ipi? Na kwa Afrika Mashariki kiujumla itakuwaje na mipango ikoje, na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa nini imefanya hivi? Basi ukipata nakala ya The Citizen asubuhi hii utapata undani wa habari hiyo. Leo ni Jumatano, magazeti haya yote mawili yanakuwa na habari za michezo na burudani. Na utakapolipata gazeti la Mwananchi na The Citizen yote kwa ujumla, utapata tu yote amekuletea uchambuzi ama juu ya mbinu alizozitumia kocha wa Taifa Stars mpaka kupata ushindi dhidi ya Cape Verde hapo jana katika uwanja wa Taifa. Sasa utakapolipata gazeti la Mwananchi au nakala ya gazeti la The Citizen, basi utakutana na maelezo mazuri kuhusiana na hizi mbinu alizozitumia Amunike kuwashinda Cape Verde. Lakini Hans Poppe kuunganishwa katika kesi ya Aveva mahakamani ni habari nyingine utakayokutana nayo kwenye magazeti haya mawili, na utaweza kujua kwa undani zaidi na habari nyingine nyingi za michezo ambazo zimeandaliwa na waandishi mahiri kabisa kutoka hapa MCL. Basi kama nilivyokujuza ni kwa ufupi sana, lakini cha kufanya magazeti yako mtaani kwako asubuhi hii. Kwa hiyo ukishadamka hapo moja kwa moja mpaka kwenye meza ya magazeti, The Citizen na Mwananchi liwe chaguo lako la kwanza ili uweze kupata habari hizi kwa undani na kwa usahihi na ukamilifu pia. Lakini mitandao ya kijamii, tovuti The Citizen, tovuti ya Mwanaspoti, tovuti ya Mwananchi ni sehemu pia ambazo unaweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Lakini MCL Digital ni kituo chako pekee ambacho kinakusogezea habari hizi kwa ufasaha, kwa ukaribu muda wote. Kwa cha kufanya, subscribe MCL Digital, utaendelea kuwa karibu nasi ili uendelee kupata habari hizi kwa undani zaidi. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa David Moses, nikutakie asubuhi njema.